Ni hivi majuzi tu wekundu wa Msimbazi Simba ambapo walitangaza kupitia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji kuachana na kiungo Gerson Fraga Vieira Brazil, ambaye wanasema maumivu ama majeraha aliyoyapata yatamfanya asirejee tena uwanjani kwa siku za hivi karibuni, na hivyo kutafuta plan B ama mtu atakayeziba nafasi yake, hasa kipindi hichi ambacho wanaelekea kwenye michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia hapa nyumbani Tanzania ligi kuu, wakipambana kuweza kutetea ubingwa wao ambao wamefanikiwa kuchukua kwa misimu mitatu mfululizo. Simba wako kwenye uwakilishi wa nchi kwenye michuano ya kimataifa ambako tayari wameshapangwa na Plateau Football Club ya Nigeria, ambako ndio wanaanza nayo katika hatua za awali na wataanzia ugenini pale Nigeria kabla hawajarejea nyumbani kuna dimba la Benjamin Mkapa. Simba wanajipanga kuweza kuhakikisha kwamba wanawakilisha kuanza vizuri katika michuano hiyo, huku ikiwa lengo lao kubwa ni kufanya vizuri kadiri ambavyo wamejiwekea malengo kwenye benchi la ufundi pamoja na uongozi wao kwa ujumla. Juzi tu hapa alijitokeza mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji, ambaye pia ana muda mrefu hajazungumza na vyombo vya habari na kuweka baadhi ya mikakati wazi kwa maana ya usajili kupitia dirisha dogo la usajili ambalo linafuata kwa siku chache zijazo. Na moja kati ya usajili ambao wameuzingatia ni pamoja na Gerson Fraga Vieira Brazil, ambaye alikuwa anacheza katika eneo la kiungo cha ukabaji akisaidizana na Jonas Gerard Mkude, na hivyo ana muda mrefu hajawa uwanjani na hakuna matumaini ya kurejea kwa haraka kwa Gerson Fraga Vieira, kile ambacho pia kinafanya kwa timu hiyo ya wekundu Msimbazi Simba kufanya marekebisho kwa haraka ili kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza kupata msaada katika eneo hilo, ambako klabu ya Simba inafukuzia pia saini ya kiungo wa Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini ambaye pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Kenya, anaitwa Anton Teddy Akum, ana miaka 28, ambako Simba Sports Club inapanga kumsajili kiungo huyo kwenye dirisha dogo la usajili, lengo likiwa ni kuweza kuja kusaidizana na baadhi ya viungo wa kabaji waliopo katika michuano ya kimataifa, lakini pia kuongeza ulinzi kwa maana ya namna ambavyo timu imekuwa ikicheza kwa siku za hivi karibuni, inahitaji mtu mkata umeme ambaye anakuja kuwa msaada mkubwa zaidi. Akum kwa sasa ana mkataba wa miaka mitatu na nusu ndani ya klabu ya Kaizer Chiefs ambayo inamalizika June 30 mwaka 2023. Amecheza mechi 9 na kufunga goli moja kama kiungo mkabaji pia, lakini kiungo huyo anatajwa kuwa kuchukua nafasi ya Gerson Fraga Vieira kwenye nafasi ya kiungo mkabaji wekundu wa Msimbazi Simba, ambao kwa kiasi kikubwa ni moja ya vitu ambavyo Simba vinaumiza akili kwa sasa hivi kujua ni nani sahihi wa kuja kuziba nafasi katika eneo hilo, kwa maana ya mtu sahihi atakayekuja kusimama katika eneo la ukabaji na kufanya kazi nzuri, lakini pia kuwa the hard die midfielder ambaye atakuja kucheza ile midfielder pure kabisa nambari 6, huku wakisaidizana na Jonas Gerard Mkude, wakifahamu kabisa wanaweza kuwa msaada mkubwa hasa kwa mabeki wao wakati ambao wameonekana kutokuwa na speed kwa siku za hivi karibuni katika michezo ambayo amecheza inayoashiria kwamba ni michezo yenye speed na imekuwa tofauti. Lakini pia ziko taarifa zinamhusisha mchezaji wao wa zamani mbali na Mkenya huyo James Kotei kutoka Ghana, anatajwa kuwa yupo kwenye mipango ya kusajiliwa kama plan B endapo deal la Anthony Akum litagoma. Simba anatarajia kumrejesha tena James Kotei the Iron Man, Baba Paroko, moja kati ya wachezaji ambao walifanya sana vizuri pia wakiwa na Simba, na hata wakati Simba wanatangaza kuachana naye yaliibuka maswali mengi sana kuhusu ama kumhusu yeye, ikiwa ni mojawapo ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia nadhani ilikuwa na wakati mzuri kuweza kuona masuala tofauti tofauti na jinsi ambavyo kila mtu alikuwa akijiuliza maswali, kwa nini wanachana na James Kotei, kwa nini wanamwache James, kwa nini ambavyo wengi wakawa nafikiri ingeweza kuwaje, lakini akaja Brazil Gerson Fraga Vieira ni kama alikuja kupoteza ile ama zile kelele za yuko wapi James Kotei, kwa maana ya malalamiko ya yu wapi James Kotei, lakini mwisho wa siku ni kwamba na yeye pia amepata majeraha ambayo sasa yatamweka nje kwa muda kwa msimu mzima, kitu ambacho pia kwa kiasi kikubwa naamini ambacho kinaendelea kuchukua nafasi na mkakati mzima wa kile ambacho wao wamekidhamiria na kuweka bayana katika mwendelezo mzima wa taarifa hizo na kile ambacho kinachukua nafasi, lakini pia kupitia Mohamed Dewji wakaweka bayana pia Kuhusiana na hali halisi ya kile ambacho kinaendelea kwa maana ya mchezaji huyo atakosekana kwa muda mrefu, na hivyo wakaamua kufanya replacement hasa kupitia kwenye dirisha dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa mwezi Disemba tarehe 15 ili kuweza kufanya marekebisho katika maeneo tofauti tofauti. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo kama unakumbuka pia kocha ambaye mchezaji huyo aliondoka ama James Kotei aliondoka kipindi cha kocha Aussems Patrick, naye pia amefukuzwa mara baada ya kupata kazi kwenye klabu ya Black Leopards ya Afrika ya Kusini. Imevunja mkataba na kocha huyo Patrick Aussems ambaye alijiunga kuinoa timu hiyo mwezi Oktoba akiwa na mwezi mmoja tu mwaka huu, akisaini mkataba wa miaka 3. Imeelezwa kwamba matokeo mabovu ya timu hiyo kwenye ligi pamoja na kutokuwa na maelewano mazuri na uongozi ni sababu zilizopelekea kocha Aussems kuachishwa kazi haraka. Aussems ameongoza Black Leopards katika mechi tatu na kupoteza mechi zote tatu, huku timu hiyo ikishika mkia nafasi za mwisho kabisa katika msimamo wa ligi kuu nchini humo. Hiyo ni moja kati ya taarifa pia ambayo nimeona nikujuze mapema hii, lakini inao nafasi pia ya kumsikiliza ama kuipata taarifa ya Barbara Gonzalez, namzungumzia mtendaji mkuu, ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, akizungumzia maandalizi yao kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Plateau Football Club ya Nigeria, lakini usajili pia ni mchezaji gani hasa wamejipanga kuweza kumsajili. Karibu sana msikilize Barbara Gonzalez.
Moja kwa moja tunakwenda kule Msimbazi. Tuanzie na Msimbazi hii leo ambako wekundu wa Msimbazi Simba wana jukumu la kutuwakilisha katika michuano ya vilabu barani Afrika.
Ndio.
Sasa tumefanya mazungumzo na mtendaji mkuu wa klabu hiyo Barbara Gonzalez, na kwanza akitueleza mipango yao.
Ndio.
Wana safari ya kuelekea Arusha, wana mechi na Coastal Union. Taarifa ikufikie, mechi yao wataipigia Arusha. Ndio.
Taarifa imfikie Yusuf Mkule.
Yeye alijua wapi? Tanga?
Tanga. Goma Arusha hili.
Amejipanga kwenda Tanga lakini mwisho wa siku ngoma ni Arusha.
Tunaendelea na maandalizi ya mechi yetu na Coast.
Ndio.
Tukipata matokeo jana, unajua mwalimu amefanya trial ya baadhi ya vijana michezo. Tunajenga ukaribu na under 20 na under 17 wapate uwezo wa kucheza na pia tuboreshe mfumo wa technical ndio under 20 na under 17, but tuko tayari, tunaenda Arusha wiki hii kwa ajili ya mechi yetu ya Coastal, sababu hatuwezi kucheza Tanga, so tunaendelea na maandalizi na inshallah next week tunaenda Nigeria.
Naam, ni Barbara Gonzalez huyu akituelezea. Na jana wamecheza mechi yao ya kirafiki kama nilivyosikia, na wanajaribu na wachezaji pia wa under 20 pia, na mechi yao
Ndio.
Under 17.
na ndio na under 17 mechi yao na African Sports ikamalizika kwa sare tasa, yani bila kwa bila.
Yes. Yes.